Ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jengo la ghorofa tatu la shirika la nyumba la taifa NHC lililopo mtaa wa Moski eneo la Kitumbini katikati ya Posta na Kariakoo jijini Dar es Salaam limeungua moto leo na kusababisha hasara ya mali ambayo thamani yake haijajulikana mara moja. Vikosi vya zimamoto vilivyofika katika eneo hilo vilionekana kushindwa kuuzima moto huo ulioanza majira ya saa 6 mchana katika ghorofa ya tatu ya jengo hilo ambalo sehemu ya juu inatumika kwa makazi ya watu na ya chini ni ofisi. Magari mawili ya kwanza ya zimamoto yaliyofika katika eneo la moto yalishindwa kuudhibiti moto huo kutokana na kuwa na maji machache ambayo ilichukua muda mfupi kuisha kabla ya kuzima moto, hali iliyoibua hasira za wananchi waliokuwepo kushuhudia tukio hilo.
Sasa wengine wanasema kuna kunguru alitua pale nje akagusisha waya, lakini uchunguzi utaonyesha kwamba ni kunguru au la. Lakini kinachoonekana hapa ni kwamba kuna dalili kwamba pengine kuna shoti ya umeme au jambo lolote lile kutoka nje ya jengo, na ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyepoteza maisha na wala sijaona mtu aliyepata majeraha ya aina yoyote mpaka sasa. Lakini moto ulikuwa ni mkubwa na inaonekana kwamba watu ambao walikuwa wanaishi humu ndani walikuwa wanatumia gesi, na kama mnavyojua moto wa gesi, kwa hiyo uliongeza ile chachu ya kuungua, kwa hiyo ukawa ni moto ambao ni mkali sana.
Mara nyingi tunaweza pambana nazo. Kwa mfano kwa tukio la leo, utoaji wa taarifa kidogo kunakuwa na kuchelewa. Watu wana tendency ya kupokea matukio haya na kuanza kupambana nayo kwanza bila kuchukua hatua za awali za kutuarifu sisi. Kwa hiyo mara nyingi wanapoona kwamba moto umekuwa mkubwa ndio wanatutafuta sisi. Na mara nyingi tunawashauri wananchi wajitahidi kuwa na vifaa vidogo vidogo vya kuzimia moto. Inawezekana ukiangalia ile jengo au tatizo inawezekana pengine pazia tu labda imedaka moto na nini, lakini angekuwa na kizimio kidogo angeweza kukombati huo moto. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza wananchi waendelee kuwa na vifaa vidogo vidogo vya kuzimia maji. Hata nyinyi waandishi wa habari, tunaombeni majumbani kwenu wekeni vifaa vidogo vidogo vya kuzimia moto.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Mwananyamala kwa Kopa wapo katika hatari ya kupata ajali itokanayo na umeme kutokana na kuanguka kwa nguzo inayopitisha umeme katika makazi ya watu pamoja na nyingine kulala chini bila ya mamlaka husika kuchukua hatua zozote za kushughulikia tatizo hilo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa ni vyema nguzo hizo pamoja na nyaya zikarekebishwa ili kuondoa hatari inayokabili maisha yao na watoto wao, kwani wamekuwa wakiishi kwa hofu kubwa iliyodumu kwa takriban wiki 4 sasa tangu kuanguka kwa nguzo hizo.
Hii hali mbaya mbaya sana kwa watoto, kwa sababu umeme tofauti na kitu chochote. Sasa leo inaweza kana enda kutokea shoti, watoto wataugusa wao watakufa. Mimi namlaumu mkurugenzi wa TANESCO kwa sababu ndo njia yake kuu hii, anapita na anaona matatizo haya. Sasa serikali itatusaidia vipi?
Mimi nafikiri ni uzembe wa TANESCO kwa sababu nafikiri taarifa walishapewa sasa ile wakaja mpaka hapa na gari lao wakapaki, wakatizama, basi wakaondoka moja kwa moja, hakuna action yoyote iliyochukuliwa.
Na unafikiri kwa nini wanachelewa kuchukua hatua wakati hali imefikia hivi?
Ndio hiyo anayosema ni uzembe.
Nyinyi mnahofia nini katika shughuli zenu za kila siku baada ya kulala kwa nguzo?
Yaani kama unavyojua ndugu mtangazaji, kwa kweli umeme ni hatari sana kwa maisha yetu. Umeme yani unaua. Hivi hata kupita hapa tunaogopa.
Nyinyi mnashauri ni nini sasa kifanyike mara baada ya swala hili kufahamika?
Yaani tunachoomba sisi serikali, kama ni serikali au TANESCO, shirika la umeme, wachukue hatua haraka sana iwezekanavyo. Waje wasimamishe hii nguzo, otherwise waibadilishe, then watuwekee nguzo nyingine mpya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Rais wa Baraza la Wasanifu Majengo nchini Tanzania Bwana Ngwisa Mpembe ameshauri kuwepo kwa ujenzi unaozingatia mazingira ili kuepukana na athari za kiafya kutokana na kuzalisha hewa ya ukaa inayotokana na matumizi ya rasilimali za nishati. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo kuhusu athari zinazojitokeza mara kwa mara kutokana na ujenzi usiozingatia mazingira, Bwana Mpembe amesema maliasili zimekuwa zikitumika sehemu isiyostahili kutokana na wananchi kutumia vifaa vya kuzuia joto hata katika maeneo yasiyostahili kuwekwa vifaa hivyo. Ametaja athari nyingine kuwa ni pamoja na matumizi ya umeme, nishati na maji yasiyoendelevu kutokana na kujenga nyumba isiyopitisha hewa na hivyo kusababisha kutumia nishati nyingi ya umeme kwa ajili ya kupoza hali ya hewa.
Ujenzi endelevu wa mazingira hauongezi gharama ya ujenzi. Adoption of green building concept does not add construction cost. Zinapunguza gharama za uendeshaji, zinafanya majengo yadumu muda mrefu na zinafanya majengo yawe rafiki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.